Ni nini anafanya? Kai. Unaona kuna mtu hapa?
Hapa kuna mtoto.
Hakuna.
Kai. Alikuwa na najisi.
Hey, mambo.
Poa.
Kai. Sasa nitaanza kumuuliza aje?
Nilikuwanga huko nyumbani nacheza na marafiki zangu, akakuja akanipatia chipo alafu nikajipata hapa.
Ati chipo?
Eh.
Moja.
Hivyo ndio venye watu walikuwa wanasikia, umesikia?
Kuna cha huruma hapa.
Territory zake wapi?
Sasa wacha nipige tu hii kitu kwa shingo.
Acha hizo, naambia kila kitu.
Sasa nipige tu kwa shingo mara moja.
Haya, 1 2 3, piga. Raf, unajua nimekuita hapa kwa sababu moja.
Hmm? Eh, basi naona nashangaa umenileta ile place tulikuwa bana.
Juu umejua, si unakumbuka nikikwambia, si unakumbuka hii simu?
Eh, nakumbuka.
Hii simu hii ni ile Ah, haijazima.
Bado kuna haijazima?
Si nilicharge charge, ilikuwa inazima ikacharge charge. Unajua uzuri ya simu kama hizi ndogo ndogo hazina nini, hazina password. So like nimepata calls mingi sana. Na unajua nilikuwa na receive kulingana na ule jamaa mwenye tulizika jana. So nilikuwa najifanya ule jamaa mwenye tulizika jana so that nipate venye naweza nini chenye wanafanya. Unaona? So like 10 missed calls jana usiku, kumbe wanapigiananga usiku simu saa 6 usiku ikiendelea. Kuanzia saa 6 usiku. So venye nilipata kuna missed call ya ingine hapo iliniamsha. So kushika nikaambiwa, "We, mbona unalala sana na unajua saa hii ndio masaa za mashughuli kufanyika?" So nikamuuliza, "Hey, najua. Lakini sasa mbona unalala sana na unajua saa hii ndio masaa ya watoto kufanya nini? Kusafirishwa. Na hizo maviungo, mafigo, manini kusafirishwa."
Nani wewe anakupigia? Kwa simu ilikuwa imeandikwa aje?
Sasa one of the goons. So unajua mimi nikireceive simu wanajua mimi ni yule jamaa tulizika jana.
Oh, yeah.
So ni kumaanisha hizi vitu zinasafirishwanga usiku kuanzia saa 6 kuendelea. Wakati ya as in watu wamelala. Na wanatumianga ile gari ya black ile yenye tuliona jana, yenye ule na David, but David alihepa. So Mwenye alikuwa ananipigia sio David.
Mwenye alikuwa anakupigia si David.
So cha ajabu leo saa 11 kuamkia wa leo sasa nikakuita hapa. Kuna mwenye amenipigia simu akaniambia kuna mtoto amepata. Mtoto mdogo na ni msichana. Unaona kuna mtoto amepata ni mtoto mdogo na ni msichana. Akaniambia tupatane mahali fulani. Sasa ni saa 10. Saa 10. Akaniambia tupatane naye kitu saa 10. Niende nifanye nini? Niende nichukue hiyo mzigo.
Mzigo. Yenye ni mtoto.
Yenye ni mtoto. But akaniambia nisiende haraka kwa sababu kuna kitu anamshughulikia. Sasa sijui ni nini anajaribu kumshughulikia. So that's why nimekuita hapa mapema.
Amekwambia usiende haraka, kuna kitu anashughulikia mtoto.
Kuna kitu anashughulikia mtoto.
Bana, huyu anataka kuchinja, anataka kumchinja.
Sasa sikiza, sasa mjua saa hii aliniambia tupatane saa 10:30, saa hii ni saa 10 kamili. So aliniambia nisiende before saa 10 na as in nisiende tu sharp saa 10:30. So that's why nimekuita hapa nikakwambia tuende na wewe before saa 10 na nusu.
Alikwambia location.
Aliniambia location. Location ile ni same same place yenye ule mwenye tulizika jana tulishika. Kwa sababu nilijifanya yeye nikamwambia ile jana kulitokea na ka misunderstanding, sasa ikabidi nimetoka hiyo place, lakini leo kuja hiyo place. So mimi najifanya ule jamaa tulizika jana. Unaona? So Mama Shifuna na kupiga simu.
Mama Shifuna hakupiga simu.
Simu za nimepata ni missed calls mingi na watu wenyewe hata namba ziko saved. Ziko tu hivyo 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 hivyo. Sasa nimekuita hapa mapema, unaona? Mapema ndo best before saa 10:30 ifike. Ndio aliniambia ikifika saa 10:30 kuna kitu atamshughulikia. Unaona? So that's why nimekuita hapa mapema.
Ile njia ilikuwa na wapi?
Twende. Twende tusaidiane.
Ilikuwa na wapi ile njia?
Kuja tuangalie na huko.
Sasa unakula nini?
Si mapera.
Mapera tena unatoa wapi bro? Hii area mapera. Oh, kuna mahali umechuna mapera.
Alafu mapera si mbaya.
Sasa nipena mimi niume. Eh, na bwana sasa hii mapera gani unanipea bwana?
Ni mbaya. Unafaa hii ni imeiva tu hii.
Sasa nipe tu niume hii. Sasa si twende.
Taki. Sasa Nataka tuende pole pole, umesikia? Before nataka tufike hapo before saa 10:30 kwa sababu wanasema na haya kwa mtoto. Yaani mtoto msichana. Sasa hebu imagine nini anataka kumshughulikia.
Msichana?
Eh, mtoto msichana. Na tunaambia ni mzigo, lakini mzigo tofauti na ule wenye tunakuwa nao. Unajua leo hata tujabeba silaha, beba mawe. We Raf. Kuja, kuja, kuja. Oh, ah. Hii kitu inanishtua bwana. Ndio ule. Ih. Anafanya nini? Amelala.
We.
Raf, chini, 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 chini. Pole pole, Raf. Pole pole, pole pole. Usiende mbio. Usiende mbio. Usiende mbio, pole pole. Ama ana sign documents. Anafanya nini?
Mbona amelala? Mbona anafanya fanya hivi?
Ngoja, ngoja kwanza. Mbona mtoto simuoni? Ngoja kwanza tujiulize. Tusiende hivyo haraka haraka. Nafaa tuone mtoto kwanza.
We. We, ona. Wewe jamaa anakula. We. Mimi sioni mtoto pale.
Twende ama.
Nini anafanya? Kai. Unaona kuna mtu hapo?
Hapa kuna mtoto.
Hakuna.
Mimi sioni bwana.
Twende.
I think huyu ndio yule jamaa alinipigia simu.
Twende.
Twende, twende, twende. Wewe, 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 wewe. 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 Wewe, wewe. Unafanya nini? Kai.
Wale ni mtoto.
Kai. Uko wapi? Uko wapi? Shika, shika.
Mdogo bana.
Shika, shika.
Alikuwa mnajisi.
Mvalishe nguo. Ah, usimulike.
Kamera msimulike kwanza. Tena mvalishe nguo.
Wewe mhamishe, mhamishe. Mhamishe mvalishe nguo. Kai, kai, kai. Mimi mtoto mdogo. Mpaka damu.
Walai.
Hebu mpanguse.
Eh.
Mpanguse, mpanguse. Mpanguse ndio kitambaa.
Eh, acha nipanguze.
Mpanguse, mpanguse. Kai, hii ni damu yote damu.
Acha nimtoe hapo kwa damu.
Mtoe, mtoe, mtoe. Mtoe, mtoe.
Unaona angebelieve sana.
We.
So hivi ndio walikuwa wanataka kufanya.
Kai.
Mvalishe.
Kamera mbona usimulike kwanza? Ai. Ngoja kwanza nimalize kumvalisha.
Mvalishe.
Eh.
Mvalishe hii koti.
Ah, kamera sasa unaweza mulika.
Mvalishe.
Unaweza.
Kai, mvalishe.
We.
Mvalishe. Kai.
Kamera anakuja na huko.
Mvalishe kiatu yake.
Ah. Ana. Hey.
Hey.
Kai.
Mtu hapo sipasi kwa hiyo damu yake hiyo. Kai. Alikuwa na najisi.
Hey, mambo.
Poa.
Kai. Sasa nitaanza kumuuliza aje?
Hii sasa
Nako napiga kelele mbona?
Haki ya watu shida ni nini?
Unajua mwenye unaweza ongea?
Eh, naweza ongea.
Unajua mtu mwenye amekushika?
Hapana, simjui.
Na amekupata wapi?
Nilikuwanga huko nyumbani nacheza na marafiki zangu, akakuja akanipatia chipo alafu nikajipata hapa.
Ati chipo?
Eh.
Kama jamaa ameweka chipo kitu.
Alikupea chipo?
Eh.
Ama kuna kitu aliweka kwa chipo?
Kuna something aliweka kwa chipo basi. Wa? Na hao watoto wengine kwa nini wewe peke yako ndio alikupea chipo?
Eh.
Sasa kwa nini ulienda kuchukua chipo?
Nilikuwanga nasikia njaa.
Mama kwani ako wapi?
Alienda kazi na atarudi usiku.
Hakuacha chakula?
Eh.
Tufanyaje Chisaka hapo sasa? Hiyo aliwekewa kitu kwa chipo. Ndio maana huyu jamaa alikuwa jamaa amemrape. Hizi damu ni mingi bwana.
Huyu hata haifai tumpeleke hospitali. Ule mama mwenye tulipeleka hospitali alirepiwa, unajua alikufa.
Ah, hey.
Walimuua.
Walimfuata huko usi, nakumbuka, na but hatukuwa tunataka kudisclose hii kitu kwa kamera.
Walimfuata huko hospitali wakaua huyo mama.
Sasa tutafanya aje sasa?
Sasa huyu mtoto hebu muulize, hebu jaribu kumuuliza kama anaweza fahamu kwao ama
Unakumbuka kwenu?
Hapana.
Haukumbuki?
Eh.
Na hizo madawa alipewa bado inasumbua. Sasa tutafanya aje? Chisaka?
Hapo penye yako ni mbali.
Huko ni mbali. Twende na yeye.
Hadi wapi? Na huyu mtoto anaumia. Kitu cha kwanza inafaa pelekwe, inafaa daktari amwangalie.
Fanya hivi. Fanya hivi eh?
Juu
Niko na daktari mwingine hapa anaweza muangalia.
Huyu daktari atapatikana aje? Unajua huyu mtoto hatuwezi mpeleka hospitali. Atamalizwa. Kwa sababu venye huyo jamaa ametoroka, anajua mtoto ata reveal face yake.
Mtoto ni mdogo. Uko na miaka ngapi?
10.
Miaka 10 bana.
Yaani hao watu badala watafuta hata wamama, watu wazima, watoto bana.
Fanya aje?
Sasa wakisha najisi mtoto anapata faida gani?
Sijui kama hiyo namba ni sasa hiyo namba ilikuwa hapo kwa simu yako, sijui, ngoja niangalie.
Like seriously, nini ina happen na
Usijali, tutakupeleka home, sawa? Tutakupeleka nyumbani, acha.
Nini mbaya na hii Kenya?
Fanya aje? Unahisi uchungu? Eh, hapa na unaweza hapa sana.
Sana.
Hata huyu itabidi nimebeba.
Alafu mtu amebleed hivyo unamuuliza anahisi uchungu. Like we pia uoni hii uchungu?
Sasa mimi sijai hebu shika hapa. Mimi sijaiona kitu kama hii.
Mtu kutoka damu na huyu ni mtoto mdogo, umesikia ako na miaka 10.
Ni bahati hajawekwa chupa. Hiyo ni bahati tumempata akiwa. Unajua si kama ule. Fanyaje hii story hata haifai. Fanya nini? Haifai.
Sasa tunampeleka wapi? Hospitali hatuwezi mpeleka.
Haifai.
Tukipeleka the same same hospital yenye ule mama tulimpeleka, atauliwa.
Eh?
Na niko sure jamaa hajaenda mbali.
Hii tutafanya. Amekimbia kienda wapi?
Ameenda hivi.
Ha?
Ameenda hivyo ficha, amejificha tu.
Ficha. Fanya aje? Nimpeleke wapi sasa? Ndio. Juu
Naona nini yao? Imebaki.
Mpaka masikio macho hapo.
Mask imebaki. Lakini hii mask. Alafu nasikia. So huyu jamaa amefanya hichi kitendo. Ako uhai. Na bado anaishi. Na bado yuko hapa ndani.
Fanya hivi, niko na plan. Unasikia?
Tufanyaje?
Nataka tufanye hivi. Nataka nivae mask. Ndio ikuwe njia rahisi kumshika.
Sasa tutajua
Sikiza. Nataka nivae mask. Unasikia? Nikishavaa hii mask na nitafute jaketi na nivae.
Hivi jaketi yako hii, kuna jaketi fulani kwa
Kama nako nayo. Nikishavaa hii jaketi niko na simu yao. Nipige simu. Nimwambie, nimwambie nimefika.
Hiyo ni idea mzuri.
Na niende kama nimevaa hii mask na nimevaa jaketi. Unasikia? Juu niko sure anajua bado sijafika. Juu ilikuwa inafaa tupatane saa 10:30. Na saa hii saa 10:20, bado dakika 10. Sikiza, bado dakika 10. Fanya hivi. Wacha nimwambie nimefika. Tuonane.
Tutafanya sijui mtoto tutampeleka wapi ndio tufanye kitu. Jamaa niko na machungu na yeye mbaya sana.
Mtoto hatuwezi mwacha peke yake. Unajua tuko mimi, wewe na cameraman.
Sasa mama nikatafuta mahali naweza.
Na akichukuliwa
Unakuwa na police. Kwa police station pia ni noma.
Police station hatuwezi peleka Raf. Sasa hatuamini hata polisi yoyote. Tufanyaje? Sawa, hatuwezi
Cameraman haizi kuna idea.
Kama tufanyaje?
Unaweza kumbuka yule mama mwenye alitusaidia maji, yule shosho. Tumpeleke huyo shosho then tutaenda kumchukua tukishashika huyo.
Tuende kwa hiyo shosho.
Nimpeleke huko sio?
Sawa sawa, unampeleka nibaki ama tuende wote?
Wewe tubaki tuongoje huyu then Raf apeleke mtoto arudi tushike huko pamoja.
Sawa, fanya hivi Raf. Wewe enda. Sawa.
Siwezi pita huko ndio
Ameenda hivi, wewe enda. Unaona hii njia? Enda tu hivyo vizuri. Ukipata hiyo shosho. I think hiyo shosho anaweza jua madawa za kienyeji kienyeji.
By the way,
Aanze kumfanyia.
Muelezee tu vizuri chenye imefanyika.
Sawa?
Nimebidi tu hapo.
Sawa, mimi niko tu hapa. Sawa. Hii ni mbaya sana bana. Can't imagine. Mtoto mdogo bana, miaka 10. Anarepiwa how?
Hebu anza kuvaa hizo vitu tuone kama itakaa. Je, leo lazima tu huyu naye lazima tu tumshike.
Huyu tunamshika shika hivi nikuonyeshe.
Jaribu.
Hivyo si ndio?
Na si yule jamaa alikuwa mrefu na wewe ni mshort.
Nipe hiyo sweta.
Hata gundua.
Hawezi gundua. Hawezi Sina change.
Na sauti yako?
Unajua vile nitaongea?
Halo.
Hivyo.
Sawa. Acha tu tuongoje tuone. Na mimi hata leo nimekubali naweza ua. Cha nimeona hii. Hata mimi leo naua.
Hivyo si ndio?
Na nikuulize, ulishaikuwa jangili mahali?
Hapana.
Unakaa tu jangili wewe. Ule umevaa hizo vitu. Walai.
Hebu ni practice. Halo. Sasa
Na ukishika hiyo si atajua tu. Hiyo weka hiyo eh.
Acha ni flash.
Chukua hii.
Halo. Vipi? Mzigo uko tayari? Atumekutwa na nani? Akina nani wamekukuta? Uko na wapi? Aya, sasa fanya hivi. Nataka tukutane. Ya, niambie uko wapi tukutane. Ya. Maana bado hawajamtoa huku. Nataka tukutane.
Sawa, nikupate kama umesimama hapo. Sawa. Nakuja sasa hivi, usitoroke, nakuja sasa hivi, tupatane hapo. Sawa. Bas. Twende. Amesema, ngoja kwanza. Kitu mtu anashindwa mpaka kupumua. Amesema yuko huko juu. Umesikia? So tungoje Rafa akuje, twende pamoja. Siwezi enda peke yangu. Umesikia?
Lazima uende peke yako. So tu atakuona ukiwa peke yako ndio ata nini. So tutapinia Rafa location na kuje huko.